Yes, kwenye ENEWS ya EastAfricaTV tumezungumza na mke wa msanii maarufu wa Bongo Flava na muziki wa Injili kwa sasa Walter Chilambo, Loveness, ambaye Loveness anasema kwamba yeye ni miongoni mwa mambo ambayo yalimshawishi au jambo ambalo lilimshawishi sana Walter Chilambo kuokoka. Of course mamake mzazi Walter Chilambo bado alikuwa hayuko tayari kumruhusu mwanae aende kwenye njia hiyo. Kwenye ENEWS ya EastAfricaTV nakumbuka tuliweka picha zao ambazo zilitrend za harusi ya Walter Chilambo na tulimwona kama Loveness alikuwa na ujauzito hivi, na of course ndio kitu ambacho kinazungumziwa zaidi kwenye Instagram. Well, kwenye ENEWS ya EastAfricaTV Loveness ananyosha maelezo pia kuhusu hilo.
Tumbo langu la kawaida ya kubwa na kujaa. Ukinywa soda kidogo tayari imejaa gesi. Umeelewa? Na vidonda vya tumbo. Kwa ndo vinanifanya muda mwingi sana tumbo linakuwa linajaa. Lakini najitahidi siku hizi kumaintain, nafanya na mazoezi na nini. Jamani, yani mnihurumie tu, yaani Watanzania waelewe tu kwamba sina ujauzito bado, Mungu hajajalia. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu akijalia basi wataona kweli, kwa sababu kama ni mimba ingekuwa ishazaa sasa hivi. Lakini nipo bado.
Hongera sana mama.
Asante.
Hongera kwa kuingia kwenye maisha ya ndugu yetu.
Asante sana. Na hata kuokoka kwake ni kwa sababu labda tabia zangu zilimvutia na mienendo yangu, akaamua kuokoka. Bado still tulikuwa tuko wapenzi mpaka leo tuko kwenye ndoa.
Wewe ndiye ambaye umembadilisha ukamfanya aokoke, kuacha masuala ya kidunia aje kumsifu Mwenyezi Mungu.
Ni Mungu amembadilisha kupitia mimi. Mimi nilikuwa nampeleka kwenye njia ambayo ni sahihi, yeye sasa ndo aamue aifuate au aiache. Kwa akaona kweli huku pako sawa, acha nipafate.
Wewe ndio ukamfanya aokoke ndugu yetu.
Sijamfanya mimi, Mungu ndo kamfanya, maamuzi yake na Mungu wake. Mimi naweza nikakwambia wewe Dula leo okoka, si utaamua au utaamua kuacha? Sasa maamuzi ni ya kwako wewe mwenyewe. Yeye cha kwanza alichoangalia kuangalia kwa sababu huyu ni mwanamke nimempenda, niamue kuwa naye yani ili nisimkose, hapana. Alisema yani mimi nifundishe tu kuenenda kwenye mienendo inayomhusu Mungu. Nitaamua mimi niamue kwamba niingie ni pazuri au ni pabaya niache, kwa sababu still alikuwa anafanya gospel. Nimemkuta ameanza kwenye gospel 2015. Wimbo wake wa kwanza nimeusikiliza na mfahamu kwa siku ya kwanza namuona ndo Walter alinisikiliza wimbo wa gospel. Kwa hiyo ina maana tayari alishaamua kufanya maamuzi.
Wewe una miaka mingapi kwenye wokovu na yeye ana miaka mingapi toka ameamua kuokoka? Nani wa kwanza kuwa na huo muonekano wa wokovu?
Mimi wazazi wangu nimezaliwa nimekuta huko kwenye wokovu, kwa hiyo nimekulia kwenye wokovu, ila yeye ndo ana muda mchache kwenye wokovu.
Ndugu zake vipi? Hawajaona labda pengine umembadilisha direction hapo kidogo? Manake ndugu lawama.
Mara ya kwanza iliwapa tabu, hasa mama yake. Yaani niseme ukweli wa Mungu. Mama yake alikuwa ni wa kwanza kupinga, akaambia wewe inakuaje? Wewe kanisa lako ni Katoliki, huku unaingia kufuata nini? Lakini baada ya kumuona baadhi ya vitu alivyokuwa anavifanya mtoto wake havimpendezi hata mzazi, akaona vimechange, akaona kwamba kweli huyu ndo mwanamke sahihi, hata kama ni yeye amekubadilisha basi sawa, wewe endelea naye tu.
Kwa una mpango kuibadilisha familia yote akina Walter, sio?
Mungu ndo ataibadilisha, sio mimi. Naamini kama Mungu alimbadilisha yeye, na atabadilisha pia familia yake.
Lako la mwisho, ungependa kuambia nini mashabiki wa Walter Chilambo?
Mashabiki wa Walter Chilambo, nawapenda kuambia kwamba waendelee kusikiliza kazi zake. Soon atatoa album tarehe 3 mwezi wa 6. Wamsupport na waendelee kupenda kazi yake na Mungu atawabariki. Waendelee kuangalia pia video zake ambazo tayari ameshatoa nyuma.
Nani mama meneja? Achi gepu.
Hata kidogo.
Ubarikiwe sana.
Amina, asante sana.
Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri.